Baba yetu na Mungu wetu mpenzi, ninakushukuru tena kwa ajili ya neema ambayo umenijalia Baba katika usiku huu wa baraka ambao wewe kwa neema yako kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu wewe ulitupa Edina, na ulijua kwa uaminifu ambao uliuweka ndani ya Edina kwamba leo tungekuwa mahali hapa tarehe 15 Mwokozi. Baba, shika kinywa changu kusema mambo machache ambayo yatamsaidia mtu fulani katika ukumbi huu na yakawe historia katika maisha ya mtu fulani, kwamba wakati tulipokuwa tukimwaga binti Edina nilimkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Maana tunajua Bwana jambo kubwa, tumekuja hapa duniani kutembea, lakini kuna siku moja tutakuja huko nyumbani kwako Bwana, kwamba ni kwa ajili ya kupokea uzima au ni kwa ajili ya kupotea milele. Msaidie mtu fulani Bwana kwa maneno machache nitakayozungumza mahali hapa, akapate kukutana na wewe uso kwa uso na akayatoe maisha yake kibinafsi kwako katika jina la Yesu. Amen. Amen. Bwana Yesu abariki watu wa Mungu. Awali ya yote na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Na jambo jingine, hata kama sikufahamu lakini nakupenda. Kitabu cha Yuda. Edina, barikiwe mama. Umenifanikisha kuwa hapa. Barikiwe sana. Amen. Kitabu cha Yuda 1 mlango wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari za wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu abariki na Mungu aongeze baraka kwa kusomwa kwa neno lake. Tumesoma kwamba Yuda alipewa kujua haya na Mungu kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani ile waliokuwa nayo baba yetu Ibrahimu ikaja kwa manabii, tumeiona katika Kristo Yesu, kutoka Kristo Yesu tumeiona kwa mitume, na kutoka kwa mitume Paulo akaileta katika mataifa, na hiyo ndio imani ya kushindania. Sasa katika ujumbe wa mwaka 55 tarehe 1 mwezi wa kwanza tarehe 23, ishindanie ile imani kwa bidii. Para ya 18 nitasoma mambo machache kwa sababu Mungu ametupa nabii katika kipindi hiki, kwa sababu hakuna wakati ambao Mungu ameacha dunia bila kweli. Na katika wakati huu Mungu alisema katika kitabu cha Malaki 4 kwamba iangalieni siku inakuja inawaka kama tanuru, nayo itawateketeza wote, asema Bwana. Nitawaletea Eliya nabii kabla siku ile ijaja, siku iliyokuu, naye atageuza mioyo ya watoto kuelekea baba zao na mioyo ya baba kuelekea watoto wao. Lakini Yohana Mbatizaji alifanya kazi ya kugeuza ile mioyo ya mababa kuelekea mitume. Lakini leo sasa hivi sisi ni watoto tuliozaliwa na mitume, tunapaswa imani yetu igeuzwe irudie baba zetu mitume. Na ndiyo maana kuna swali kubwa katikati ya ulimwengu wa kidini leo kwamba ile imani ya kweli, ile imani aliyoiacha Bwana Yesu Kristo iko wapi? Kwa sababu tumeona michanganyo ya kila namna nyingi katika ulimwengu wa kidini. Mambo mengi yanaendelea hata kufikia mahali ambapo tusingeweza kujua hasa kweli iko wapi, pamoja na kwamba Biblia ipo katika lugha mbalimbali. Sasa ninaamini ya kwamba kitabu hiki kiliandikwa katika mwaka 66, kitabu cha Yuda. Ilikuwa ni miaka 33 baada ya Pentekoste. Kitabu cha Yuda kiliandikwa mwaka 66 baada ya Kristo, na ilikuwa ni miaka 33 baada ya Kristo kuondoka. Naye Yuda akizungumza na kanisa, basi alikuwa akiwaonya kwamba wanapaswa kuishindania ile imani kwa bidii waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kristo mwenzangu, nataka nikwambie swala la kwenda mbinguni ni swala la kushindania kwa bidii kuliko kula, kunywa na kuvaa. Hayo ndiyo maisha. Je, unaweza kamwe umewahi kuwazia kwamba ile kanisa kuu la Roho Mtakatifu lililokuwa limezinduliwa na kuzalishwa ndani ya Kristo na Roho Mtakatifu lingeweza kuchanganyikiwa Na kwa muda mfupi hivi hata nabii hapa alikuwa akiwaambia muishindanie ile imani kwa bidii waliokabidhiwa watakatifu mara moja. Wazo ni hili, miaka 33 baada ya Kristo tayari lile kanisa la kimitume lilishaanza kutoka kwenye misingi yake. Maana yake watu walianza kuacha mambo muhimu. Ndipo sasa nabii huyu Yuda anazungumza na kanisa akilionya na kuwakumbusha kwamba waishindanie ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa nabii hapa anasema tu tuishindanie ile imani kwa bidii, si imani yoyote, bali imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Shida tulio nayo wapendwa ni watu wanadai kila mtu ana imani yake. Nataka nikuambie kwa msingi wa Ukristo na msingi wa kibiblia, hakuna imani ya kila mtu. Jambo imani ni jambo la kimaandiko. Bwana Yesu abariki sana. Imani ni kama kuzungumzia silabasi shuleni. Si kila mwanafunzi ana silabasi yake. Silabasi zimepangwa. Kama unaanzisha shule, unakuja na ile silabasi ambayo baraza la elimu limekubali. Bwana Yesu abariki sana. Lakini sasa kuna jambo linakuja likipita kwamba kila mtu ana imani yake. Kwa nini? Kwa sababu kuna uhuru fulani ambao umetolewa katika jambo la kidini, kwa sababu mapigo hayako sasa, mapigo yako kule. Lakini Mungu amewaweka watumishi wake kwa sababu kwenda mbinguni ni hiari, apate kuwakumbusha kwamba imani inayoshindaniwa ni imani moja tu ambayo imeletwa na Bwana wetu Yesu Kristo ikaachwa mikononi mwa mitume. Sasa watu wengi wanasema vema, ningeshuka kwenda kwenye mkutano ule, lakini ni kinyume na imani yangu. Kuna imani moja tu mpendwa, na imani moja, na tumaini moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Naamini hilo, imani moja, na hiyo imani iko katika Bwana Yesu Kristo. Kwa hiyo mpendwa, kuna imani moja, tumaini moja, ubatizo mmoja, Mungu mmoja. Hivyo ndivyo Biblia inavyozungumzia. Kama unataka kwenda mbinguni, utaenda mbinguni kimsingi, kimaandiko. Bwana Yesu abariki sana. Kama yale ambayo unashikilia hayako katika maandiko, kwa hakika jambo hilo limekuwa baya sana. Na sasa watu wengi wanasema vema, mimi ni wa dhehebu hili, mwingine anasema mimi ni kinyume na huyu, imani yangu ni kinyume na huyu. Nataka niwaambie ndugu zangu, hilo si kweli. Na hiyo ni kinyume na imani yangu. Kuna imani moja tu, huenda ikawa ni madhehebu mbalimbali ya makanisa kuwakilisha imani hiyo, lakini kuna imani moja tu. Sasa Yuda alisema kwamba sisi, akizungumzia hapa kimsingi bila shaka kanisa katika siku hiyo, lakini tunapaswa kuishindania kwa bidii imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunaona katika maandiko kwamba kile ambacho tungepaswa kukipigania, wapendwa ndugu zangu, dada zangu, ni imani moja tu, ile ambayo walikabidhiwa mitume. Na hiyo imani waliokabidhiwa mitume ilikuwa ni imani moja, tumaini moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Kwa hiyo tunapokuja, ili uwe na uhakika kwamba unaenda mbinguni, jambo moja la hakika ni kwamba unapaswa kulinganisha hicho ambacho wewe unachokiamini kama kinalingana na maandiko. Watu wengi husema hiyo ni kinyume na imani yangu. Sasa sijui wewe utakuwa unapimaje na kuona kwamba hicho ambacho unasema ni kinyume na imani yangu unakipataje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo na imani hii inapatikana tu kwa wale waliotakaswa na neno la Mungu, wale waliopokea ujumbe wa saa yao, hao ndio ambao wametakaswa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ishindanie ile imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Sasa Yesu ndiye aliyekuwa ile imani, kwa sababu ukiangalia katika kitabu cha Yohana 1 inasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa Mungu. Vyote vilivyofanyika vilifanyika kwa yeye. Kwa hiyo sasa Kama unasema unamwamini Bwana wetu Yesu Kristo, sasa sisi katika Agano Jipya hatumwamini Yesu kama mtu fulani, mzungu fulani au mweupe fulani aliyezaliwa Uyahudi. Hapana. Yesu wetu tunayemwamini ni Yesu Neno, Yohana 1. Bwana Yesu abariki sana. Sisi wakati mwingine tunadanganyika tunapoona picha ya mtu fulani ambayo anadhaniwa kwamba alikuwa ni Yesu, muigizaji, picha fulani ya maigizo, tunasema kwamba huyo ndio Yesu. Lakini kwa hakika yake yule ni muigizaji tu, kama tunavyoona picha za Wanigeria na watu wengine, na yule ni mwanadamu, wala sio Yesu wetu. Yesu tuliye naye ni Yesu Neno, na wala hakuwahi kupigwa na picha na mwanadamu. Lakini katika wakati huu, katika mlima Sunset, katika namna ya ajabu alishuka akapigwa picha wakati alipokuwa akimshuhudia nabii wa ujumbe wa Malaki 4. Lakini hizi nyingine zote, ndugu zangu, zinafananishwa na picha za mtu fulani maarufu duniani aliyeitwa Nimrod. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema maneno haya nikitia msingi kwamba Yesu tunayemwamini ni Yesu ambaye ni neno, maandiko. Ukisema mimi ninamwamini Mungu, haumwamini Mungu hewani, unamwamini Mungu maandiko, unamwamini Mungu Biblia. Mungu amejidhihirisha kwetu sisi watu wa mataifa kwa sura ya maandiko. Kwa hiyo ukisema mimi ni Mkristo, ni Mkristo kimaandiko, sio Mkristo kwa mahali unapoenda kuingia kama ukumbi kama huu useme ni Mkristo. Hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima umkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na ukishamkubali, tukio kamili la kumkubali, unabatizwa katika jina la Yesu Kristo, unaanza safari ya kwenda mbinguni. Okay. Sasa huyo Yesu, yeye pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Bwana Yesu abariki sana. Sasa katika kitabu cha Luka 24:47, na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari njema za toba. Kwa hiyo yeyote ambaye anakuja kumwamini Yesu Kristo anakuja kwa msingi mmoja, toba. Kibibilia mpendwa, hakuna Mkristo ambaye hajaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbi. Hakuna Mkristo kibibilia ambaye atakuwa Mkristo na awe hajaokoka, kwa sababu Ukristo umeletwa na Mwokozi, na Mwokozi amekuja kuokoa. Na inawezekanaje ukawa Mkristo na iwe haujaokoka? Na huyo ambaye unasema kwamba amekuja kuokoa na useme mimi ni Mkristo na hujaokoka. Wakolosai 3:16, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana na kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote kwa jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Kwa hiyo lolote ambalo Mkristo analopaswa kulifanya katika maisha yake, iwe anaomba, iwe anafungua ibada, iwe anabatizwa, yote ni katika jina la Yesu Kristo. Sasa wapendwa, nini kilichotokea? Nini kilichoondoa imani ndani ya watu? Matendo 5, kitabu cha Matendo 5, hiyo ndio shida ilitokea. Matendo mlango wa 5 mstari wa 17. Amen. Edina aolewe na wewe uende mbinguni. Amen. Akaondoka kuhani mkuu na wote waliokuwa pamoja naye, hao ndio walio madhehebu ya Masadukayo, wamejaa wivu. Wakamata mitume wakawaweka ndani ya gereza. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tunaona kitu cha kwanza tunachokiona ni madhehebu yenye chuki na wivu. Sasa roho hii yenye chuki na wivu Na roho ya kutokukubaliana, roho ya kutokukubali kuongozwa ndiyo ambayo iliingia katika kanisa la kwanza. Na ilipoingia katika kanisa la kwanza, kitu gani ilifanya? Ilianza kutengeneza madhehebu. Kukawepo madhehebu ya Mafarisayo, Masadukayo, na hayo hayakuwepo tangu mwanzoni. Sasa mfumo wa kidhehebu haumpi mshiriki au mfuasi kujifunza na wengine. Sasa roho hii ya kidhehebu ambayo ndio iliingia katika chuki na wivu pale mwanzoni, shida yake roho ya kidhehebu, kitu cha kwanza, dhehebu linawatenganisha watu. Roho ya kidhehebu, jambo la kwanza ni kutenga watu. Alafu jambo la pili ni wivu, kuwasingizia wengine na kuwatenga. Sasa hiyo roho ilipoingia kwenye kanisa, ndipo sasa tukaanza kuona sasa watu wameanza kutenganishwa. Baba na mtoto akishaingia dhehebu hili haelewani na mama yake, akishaingia kwenye dhehebu hili hawaelewani. Lakini wakati ule katika Mathayo 28 alisema kwamba nendeni mkawafanye kuwa wanafunzi. Mwanafunzi ni anayeweza kujifunza. Lakini leo hii tunapoangalia katika vyama vya kidini, leo hii ukiwa wa dhehebu fulani huwezi kujifunza na mtu wa dhehebu lingine. Lakini katika shule zetu za kawaida, kama mtu anasoma shule A anaweza kujifunza na shule B. Bwana Yesu atusaidie. Amen. Hiyo ndio shida ambayo imekuja na watu wakatoka kwenye msingi, kwa sababu wakati jambo limeharibika, wale watu na madhehebu yao wanawafunga wale watu kwamba akikutana na mtu ambaye Mungu amempa ufahamu kidogo wa kiroho, yeye anamwambia usiongee na yule. Kwa nini? Akiongea naye atamfungua ajue kwamba anadanganywa. Hiyo ni roho ya kidhehebu, ina hila, ina na wivu na ubinafsi. Mtu wa dhehebu moja hawezi kuzungumza vizuri na mtu wa dhehebu nyingine, kwa sababu kila mmoja anaonyesha kwamba mimi ni wa zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu dhehebu si mpango wa Mungu. Dhehebu ni mpango wa Ibilisi kutenga undugu. Unabii wa kimaandiko juu ya kanisa. Timotheo wa kwanza mlango ule wa 4:1-6. Na Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengi watajitenga na imani, wakisikiliza roho zidanganyazo katika wakati wa mwisho. Wakati wa mwisho ulianza baada ya siku ya Pentekoste. Amen. Watu wangesikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wangekuja watu ambao wanahubiri na wanahubiri kabisa na wanaonekana wanaofanya na miujiza kabisa, lakini mafundisho walionayo ni ya mashetani. Ni ya mashetani. Kwa nini? Kwa sababu tukiyachukua na kuyaweka kwenye Biblia hatuyaoni. Biblia inasema katika ule mlango mstari wa pili, kwa unafiki watu wanasema uongo wakichomwa dhamiri zao wenyewe, wakizuia watu wasioe. Kuna imani wanazuia watu wasioe, na kwamba watu wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu ameviumba kwa shukurani. Sasa watu wanaacha kufuatilia jambo la msingi la maisha ya wokovu na utakatifu, wanaanza kushughulikia habari ya kuoa, wanaanza kushughulikia habari ya vyakula, wanaanza kushughulikia na vitu kama hivyo. Bwana Yesu abariki sana. Swala la chakula ni swala la mtu binafsi. Ule usile, kama ni wa mbinguni unaenda, kama ni wa jehanamu unaenda. Jambo kubwa ni nafsi yako ipate kuokolewa. Okay. Mstari wa 6 anasema uwakumbushe ndugu mambo haya, nawe utakuwa mtumishi mwema. Sasa Mungu katika hili ameniamuru mimi niwakumbushe ninyi ya kwamba mambo haya yapo, uongo upo. Na nikiwakumbusha, maandiko yanasema kwamba nitakuwa mtumishi mwema wa Yesu Kristo na mzoefu wa maneno ya imani na mafundisho mazuri yale uliyoyafuata. Kwa hiyo kuna watu ambao hawatakuambia ukweli, mpendwa. Huo ni unabii ambao ulitolewa kwamba kungekuja na mafundisho ya uongo. Sasa nasogea tena kidogo, nisifafanue sana. Katika Wakorinto, Timotheo wa pili 4:5, 1-5, na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo atakayewahukumu walio hai na waliokufa kwa Kwa kufunuliwa kwake, lihubiri neno. Amen. Lihubiri neno wakati ukufao na wakati usiokufaa, karipia, kemea, onya kwa uvumilivu na ukifundisha. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo tunapokuwa mahali hapa mpendwa, tutazungumza mambo si kwa ajili ya kukuumiza, lakini kwa sababu ya kukusaidia. Neno la Mungu linasema kwamba tukaripie, tuonye, tukemee. Amen. Lakini kama unachukia, Mungu ametuambia tuwe wavumilivu na wale watu ambao hawataki kusikia maneno ya uzima. Maana utakuja wakati ambao watakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kufuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi kwa makundi, nao wana masikio ya utafiti. Sasa shida tulionayo wapendwa, watu leo hii wanataka kuambiwa umebarikiwa, umeinuliwa, unaenda mbinguni, hali ya kuwa yeye mwenyewe kule ndani anajua siendi mahali. Bwana Yesu abariki sana. Okay. Amen. Barikiwe mtu wa Mungu. Amen. Shida sasa, watu wanataka kwenda mahali ambapo wale wahubiri wanawaambia mambo ambayo mioyo yao inataka. Hawataki kufika mahali ambao wataambiwa ukweli. Hataki kufikiwa mahali kama wewe ni mwizi unaambiwa wizi ni mbaya. Kama wewe ni tapeli, hataki kufikia mahali kuambiwa kwamba tapeli ni mbaya. Hataki kufikia mahali kama wewe umevaa vibaya, mtu kuambia kwamba hivyo umevaa vibaya. Hawataki. Hawataki kufika mahali wale wanaume ambao wameacha kuvaa mikanda na kuvaa nguo zinaishia kwenye makalio kuambiwa kwamba huo ni utoto. Bwana Yesu abariki sana. Lakini unakuta ni mtu mzima tu, mtu ambaye ukimwangalia usoni kama ana busara, lakini unamkuta mwanaume amevaa suruale nusu matako. Hivi kweli nguo ya mwanaume kweli ya ndani ina shughuli gani na kuonekana kama sio alama ya ushoga? Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Zamani tulikuwa tukisema akina mama wanavaa sina habari. Sasa sina habari imegeukia kwa wanaume. Sasa ukimwambia ndugu yangu unajiandaa kuwa shoga, anakunja ngumi. Lakini ni alama ya ushoga. Hakuna kitu chenye aibu duniani kama mtu mwanaume mwenzako aone nguo yako ya ndani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nashangaa hao watu wamevuta bangi gani? Hao wanaume ana akili gani? Eti mwanamke amefuatana na mume wake, matako yote yako nje. Jamani, itanipotezea muda. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo nataka niwaambie ndugu zangu, hili limetimia katika Mathayo 24:24. Amen. Mitazamo tofauti tofauti. Biblia inasema katika mstari wa 23, wakati huo mtu atamwambia tazama Kristo yuko hapa, mwingine atasema yuko kule. Amesema usadiki 24, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza hata walio wateule. Ndugu zangu, dada zangu, shida tulionayo katika kizazi tulichonacho ni wapenda miujiza. Paka wengine wameuza nyumba, wengine wameuza mashamba, ni kwa sababu wameambiwa wameona muujiza mahali, muujiza mahali. Hayo ni mambo ambayo yametabiriwa kwamba shetani katika wakati huu atakuja na miujiza ya kila namna, na watu sasa utasikia wako huko, wako huko, lakini neno la Mungu limekuambia, wakikwambia yuko kule, yuko kule, usiende, ubaki kwenye neno la Mungu. Lakini kwa nini watu wanarushwa rushwa? Angalia katika kitabu cha Amosi 8:1-11. Angalia siku ile zinakuja, asema Bwana, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ni njaa ya kukosa maneno ya Bwana. Shida inayofanya watu wasitulie hata makanisani Leo hii utasikia wako kule, wako Mwenge, utasikia wako sijui wapi, utasikia wako kule, utasikia wako kule. Hawatulii, wanatafuta nini? Miujiza, kwa sababu hawali chakula cha kiroho cha kutosha, kwa sababu aina ya dini na madhehebu walio nayo hayajatosha kuwashibisha. Bwana Yesu abariki sana. Sasa shida ni kwamba wale ambao tunasema tuna imani zetu, lakini kama hiyo imani haijaweza kukubadilisha, hiyo imani ulionayo kama hata haijaweza kukuvalisha nguo, kama hiyo imani ulionayo haijawahi kukuondolea umalaya, hiyo imani ulionayo haijaweza kukuondolea sigara, hiyo imani ulionayo haijakupa huruma kwa mtoto wa shule. Wabakaji ni Wakristo wenzetu tu na wana dini zao. Wezi ni Wakristo wenzetu tu na wana dini zao. Sasa kama hiyo dini, kama hiyo imani haijaweza kukuondolea hiyo tabia mbaya, ya kazi gani? Kama unafanya biashara na hiyo biashara unayoifanya haikupi faida, ya kazi gani? Na kama aina ya Mungu ambao wao wanasema wamekupa, na huyo Mungu hawezi kubadilisha maisha yako, wa nini? Bwana Yesu asifiwe. Tumeona kuna watu wamebadilishwa maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu kama wanakuambia walikupa Mungu, alafu huyo Mungu hawezi kubadilisha maisha yako, bado una tamaa zile zile, inabidi utilie mashaka hicho ambacho walikupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo 12 anasema nao hao watu sasa ambao wamekosa neno la Mungu, nao watatangatanga bahari hata bahari, upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko, wakitafuta neno la Bwana wasilione. Leo hii ukiwaona Wakristo wa leo wapendwa, ni watu wanakimbia kutoka kwenye kanisa kwenye kanisa. Utasikia kuna mahali kuna upako, wameenda kule, mpaka wachungaji kanisani ni kama wamekaa wameshika kiuno wakisema yai, hii ni kazi. Sasa sikiliza, kile wanachopewa huko wanakokwenda, wala hawapewi neno la Mungu. Huko wanakwenda kuangalia miujiza. Kile wanachopewa, watapewa vifaa vya upako, mawe tu, ambayo mtu ametoka hapo akaenda hapo Kabuku akabeba mawe akaja nayo hapa, ametoka hapa ameenda hapo Babati, amechukua mafuta ya alizeti ameweka pale, unaambiwa ni mafuta ya upako 30,000, laki, 300,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Watapewa vifaa vya upako, watapewa maji, watapewa mchanga, watapewa hayo mawe meupe, wa udongo, mafuta, keki na kila kitu. Lakini ukiangalia hivyo vitu wapendwa, haviko kwenye Biblia. Ndio maana Biblia inasema watu wangu wanapotea kwa hawana maarifa. Mtu tangu asubuhi anasoma gazeti, lakini muulize mstari mmoja, Mkristo mwenzangu, mstari mmoja wa Biblia, nipe mstari mmoja wa Biblia, hawezi kukupa. Naomba uniambie hata wanafunzi watatu wa Yesu Kristo wanaitwa nani? Lakini ukimwambia ataje wachezaji wa Simba na Yanga, atakutajia wote mpaka na wa Manchester huko nje ya Tanzania. Lakini anajiita Mkristo asiye na hata mstari mmoja wa Biblia. Ndio maana tumesoma katika siku za mwisho watatokea Makristo wa uongo, ni wengi. Sasa katika madhehebu yetu haya wanatudanganya kwamba Makristo ni watu watakaokuja, watu wa aina fulani. Makristo angekuwa mmoja angekuwa Mkristo, lakini kwa kuwa ni wengi ambao wanasema ni Wakristo lakini maisha yao hayafai, hawajui hata Ukristo wenyewe, hao ndio waliotabiriwa. Hao Wakristo wezi, Wakristo malaya, Wakristo vimini, Wakristo wanavaa makalio nje, Wakristo wezi na kila kitu ambacho wewe unajua. Hivi unaweza kufikiria kweli Yesu angekuwa na tabia kama ya kwako? Wewe unajitambulisha na Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini jambo ni shida ni hii, kwamba Ukristo wako uliupataje?
Kwa sababu mpendwa, utarithi nyumba, utarithi gari, na hata zamani za kale watu walikuwa wanarithi mpaka wake. Lakini Ukristo sio kitu cha kurithi. Zamani watu walikuwa wanarithi mpaka waume, siku hizi hapana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo lisilorithiwa, ndugu yangu, dada yangu, ni imani. Imani upewi, imani unaamini mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama kuna mtu alikuambia ni imani ya baba, imani ya mama, nataka nikwambie hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia, kwa sababu ukifa unakufa mwenyewe. Na haya yote yanapatikana wakati ambapo watu wamekataa kumfuata Yesu Kristo. Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike, kwa kuwa wamekataa ukweli, Mungu amewaletea nguvu ya upotevu ili waamini uongo wakapate kuhukumiwa kwa haki. Kwa hiyo ndugu yangu, dada yangu, jambo kubwa sio kujishikamanisha na madhehebu na dini hizi. Jambo kubwa ni kujishikanisha na Mungu, Biblia. Kama hujawahi kuwa msomaji wa Biblia, soma Biblia leo. Nataka nikwambie hakuna dhehebu lenye uwezo wa kumsaidia mtu. Mwisho wa dhehebu lako ni kaburini. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama unalipenda sana. Mimi sipendi kuzungumza jina la dhehebu la mtu kwa sababu watu wameweka madhehebu yao kwenye mioyo yao kuliko Yesu. Kwa hiyo mtu akitaja dhehebu lako hali yako inachafukwa. Lakini mtu akimtukana Yesu na wewe unacheka na yeye. Lakini akizungumza vibaya dhehebu lako unachafukwa. Leo ningekuambia hivi, mtu akimsema Yesu wako aliyekuokoa unapaswa kuchafukwa. Kuna watu ambao wametushinda mbali sana, ndugu zetu Waislamu. Uislamu ukisema Qur'ani vibaya, hata kama ni mtu umemkuta kwenye jambo gani, anachafukwa hapo hapo. Lakini leo hii Wakristo wenzangu, ukisema Biblia hii vibaya, watu wanacheka, wanacheka. Kwa hiyo mambo hayo yalivyoenda yaliondoa ubatizo wa kweli. Bwana Yesu abariki sana. Sasa ubatizo wa kweli, kila mtu aliyewahi kubatizwa katika Biblia, wote walibatizwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kila mtu aliyewahi kubatizwa kwenye Biblia, wote walibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo, kwa maana hakupana jina jingine waliopewa wanadamu liwapasalo kuokolewa kwalo. Kwa hiyo ndugu yangu na dada yangu, kama wewe uliwahi kufikiri kwamba unataka kwenda mbinguni, ningekushauri mkubali Yesu Kristo leo, alafu ubatizwe. Kubatizwa maana yake ni kuzika. Uzikwe kwenye maji ama mtoni ama kwenye kisima katika jina la Bwana Yesu Kristo. Vinginevyo hakuna mahali unaenda. Bwana Yesu abariki sana, kwa sababu amen. Sasa habari ya ubatizo wa kweli unaweza ukaupata katika kitabu cha Matendo 2:38 kutoka Mathayo 28. Ilikuwa ni fumbo kwamba nendeni mkabatize kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ukiangalia katika Yohana 5 anasema kwamba 5:43 inasema kwamba nami nimekuja kwa jina la Baba yangu nanyi hamkunipokea, lakini mwingine akija kwa jina lake mnampokea huyo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa jina Yesu ni jina la Baba ambalo alimpa Mwana. Roho Mtakatifu katika Yohana 14:25 Biblia inasema hayo ndio niliyokuwa nikiwaambia wakati nilipokuwa nikikaa kwenu, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye alikuja katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo Baba anaitwa Yesu, Mwana anaitwa Yesu, Roho Mtakatifu anaitwa Yesu. Ndio maana Petro katika siku ile ya Pentekoste alienda kubatiza katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na sisi tumejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndio jiwe kuu la pembeni. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo kila ambaye aliwahi kubatizwa katika Biblia alibatizwa katika jina la Bwana Yesu Kristo. Amen. Okay, najaribu kwenda haraka kidogo wapendwa, nimalize somo langu kwa sababu kuna mambo mawili nataka kufanya hapa. Sasa naomba nizungumzie Habari ya mavazi kidogo, alafu amen. Mavazi yamekuwa ni shida wapendwa, mavazi. Sasa ukisoma katika kitabu cha Timotheo, Oh, okay. Kabla sijazungumzia hilo, ningeenda haraka nizungumzie jambo fulani hapa. Nataka kuzungumzia jambo la huduma. Nikitoka huduma nitazungumzia mavazi, alafu tutazungumzia jambo la binti Malkia, alafu tutakubariki. Amen. Okay, katika kitabu cha Timotheo wa kwanza, basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo majadiliano. Wanawake na wajifunze kwa utulivu wakitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali atii kama vile inenavyo Torati nayo. Bwana Yesu abariki sana. Sasa katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 14 anazungumzia jambo lingine pale. Amen. Roho za manabii hutii manabii, kwa kuwa Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Vile vile kama nachanganya. Naomba nilisome hapa. Roho za manabii hutii manabii, kama ilivyo katika makanisa yote watakatifu, wanawake na wanyamaze katika kanisa. Ayayaya. Maana ni aibu mwanamke kunena kanisa. Nachanganya jamani, nimekuwa na spidi kali mpaka maandiko yananitoka kichwani. 32, mlivumilie kanisa la Mungu, watu wa Bwana Yesu. 32, na roho za manabii watii manabii, maana Mungu si Mungu wa machafuko bali wa amani. Vile vile kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, wanawake na wanyamaze katika kanisa, maana hawana ruhusa kunena kama, bali watii kama vile inenavyo Torati nayo. Nao wakitaka kujifunza neno lolote wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao, maana ni aibu mwanamke kunena katika kanisa. Au je, neno la Mungu litoka kwenu au kuwafikia ninyi peke yenu? Mtu akijiona kuwa ni nabii au mtu wa rohoni atambue haya niliyowaandikia ya kuwa ni maagizo ya Bwana. Lakini mtu akiwa mjinga na awe mjinga. Katika Biblia, katika makanisa yote watakatifu, amen, kanisa liliongozwa na makuhani. Wanawake Mungu aliwapa kazi maalum. Bwana Yesu abariki sana, ambayo tumeisoma hapa kwanza, kwamba mwanamke ataokolewa kwa uzazi wake mwenyewe ikiwa atazaa watoto na kuwalea. Bwana Yesu abariki sana. Lakini leo hii tumekuta wanawake siku hizi ni wachungaji, kitu ambacho ukikileta kwenye Biblia hakuna. Mwanamke ni mchungaji wa familia yake. Bwana Yesu abariki sana. Nataka niwaambie wapendwa, katika Biblia hakuna mahali popote kuliwahi kuwa na kuhani mwanamke. Bwana Yesu abariki sana. Sasa kama Biblia inasema kama ilivyo katika makanisa yote ya watakatifu, mimi sijasema ni kanisa lolote. Makanisa ya watakatifu wanawake hawawezi kuwa wachungaji, wanawake hawawezi kuwa mashemasi, kwa sababu Biblia inasema kwamba shemasi awe mume wa mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mchungaji anapaswa kuwa ni mchungaji wa mke mmoja, awe anayeweza kusimamia nyumba yake. Sasa wale ndugu zangu ambao si makanisa ya watakatifu, ambao wao wameweka dada zangu kuwa wachungaji, wamekuwa waume. Wale ambao wamewaweka kuwa mashemasi wamekuwa waume. Bwana Yesu abariki sana. Nimekuambia kwamba madhehebu si mpango wa Mungu. Amen. Sasa nikitaka kukusomea jambo kidogo hapa kuhusu habari ya dada zangu, kazi yao ni ipi? Tito, Mungu hakuacha. Shida leo akina mama wamekataa mahali pao.
Akina mama wanapambana na wanaume, wanataka kuwa kama wanaume. Tito 1. Naona hiyo ndio imekuwa shida. Wanawake wazee. 3. Vivyo hivyo na wanawake wa kike, vivyo hivyo na wazee wa kike wawe na mwenendo wa ustahivu, wasiwe wasingiziaji, wasiwe wenye kutumia mvinyo nyingi. Ni ile ya meza ya Bwana tu natakiwa utumie, bali kwa wafundishayo mema wanapasa kufundisha, wawatie wanawake vijana akili. Yaani kama Edina hapo alipaswa awe na akina mama ambao wameshamfundisha vizuri. Amen. Wawatie wanawake vijana akili, wawapende waume zao na wawapende watoto wao, na kuwa wenye kiasi, kuwa safi, wenye kufanya kazi nyumbani mwao, kuwa wema, kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukanwe. Kwa hiyo wanawake wana kazi ya kuwafunda wanawake wenzao. Bwana Yesu abariki sana. Lakini sasa sijui hao wanawake vijana wamekuwa na midomo sana mpaka wale wanawake wengine wamewaogopa. Bwana Yesu abariki sana. Sasa hiyo ni kazi kweli. Sasa ukiangalia katika kitabu cha Timotheo, naenda kumaliza katika muda si mrefu. Amen. Vivyo hivyo wanawake na wavae mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani. Haya manguo ya thamani na madhahabu na malulu yamevunja ndoa nyingi. Wanawake wanataka kuvaa dhahabu, wanataka kuvaa lulu, hali ya kuwa mume wake hawezi kununua hata shati la pili. Ndoa inavunjika. Mungu amekataa. Bwana Yesu abariki sana. Katika Mathayo 5:28, lakini mimi nawaambia kila mtu amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo Mungu amewaambia dada zetu, uvae mavazi ya kujisitiri. Wakati unapovaa hivyo vimini, nguo zinaacha maziwa nje, mapaja yako nje. Maandiko yanasema kwamba mtu anayemtazama mwanamke na kumtamani amekwisha kuzini naye. Kwa hiyo dada yangu, kwa mavazi unayovaa, hata usipofanya jambo lingine lolote libaya, lakini mbele za Mungu umepotea. Kwa hiyo ni vizuri kuvaa mavazi ya kujistiri. Lakini Kumbukumbu la Torati 25 ina 22 mstari wa 5, mwanamke na avae mavazi, asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Sasa dada zangu, wale ambao mnavaa masuruale, si walaumu, ni madhabahu ambayo mnashiriki. Wachungaji wenu hawajawaambia kwamba kuvaa suruale ni dhambi kama kuua, ni dhambi kama kuzini, ni dhambi kama dhambi nyingine, kwa sababu hakuna wakati wowote suruale iliwahi kumsitiri mwanamke. Lakini katika wakati tunaoishi ni wakati wa zinaa. Zinaa zimekuwa nyingi. Sasa wewe ambaye unajiona unatimamu na ubakaji umekuwa mwingi, kwa sababu dada zangu mnavaa vinguo vidogo, na sasa hivi watu wenye ugonjwa wa usonjo ni wengi, vichaa ni wengi. Wamesema kati ya watu wangapi na wangapi, wengi ni vichaa. Kwa hiyo unavaa hizo nguo za uchi, unatembea barabarani, unakaa kwenye basi, unatembea barabarani, watu wana usonjo, watu ni vichaa. Sasa wakati wanapokuangalia wakutamani, wewe uende ukamridhisha na ile tamaa yako wewe uliyemtamanisha. Sasa hawezi, anamvizia mtoto wa shule, akili haiko sawa. Ubakaji umekuwa mwingi kwa sababu wewe ndiye ambaye umemfanya huyo kichaa wa akili akaeuka akili. Wakati anapoangalia maumbile yako anaondoka amechanganyikiwa, akimkuta mdhaifu anamharibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nataka nikuambie, kwenye mahakama ya Mungu wewe unaenda kuhukumiwa yule aliyesababisha ubakaji.
Kwa sababu wewe ndiye ambaye alipoangalia vile umevaa uchi, maziwa yako nje, mapaja yako nje. Hivi jamani, mpaka wanawake wazee mimi nawashangaa. Hivi we mama mzee jamani, na hivyo vinguo visoksi jamani, umetoka wapi? Muda wako si umepita? Si uvae vizuri uweze kuonya vijana. Sasa hivi wazee wanashindana na mabinti zao kuvaa vinguo vya uchafu. Lakini shida sikulaumu dada yangu unayevaa vibaya. Shida ni ile madhabahu ambayo wewe unaishiriki ambayo haikuambii ukweli. Zamani ilikuwa mwanamke hawezi kuingia kanisani na suruali, na ikimkuta ameingia anafunga kanga. Lakini leo hii kwa sababu ya uchu wa madaraka na uchu wa pesa wa wachungaji hawawaambii. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Lakini nataka nikuambie, Biblia inasema wachungaji wao ni mbwa wasioweza kubweka. Hawezi kukuambia kwa sababu anahisi akikwambia utaondoka kanisani. Isaya mlango ule wa 30. Au watu ambao hawataki kuambia ukweli, sikiliza Biblia inasemaje. Mstari ule wa 10. Wanasema hivi hao watu, hao wanaume wanavaa makalio nusu, wanawake wanavaa vinguo vya vichafu kabisa. Anasema wanawaambia wachungaji wao, wawaambia waonaji msione, na manabii msitoe unabii wa mambo ya haki. Tuwaambieni maneno laini, hubirini maneno ya danganyayo. Wanawaambia mnaenda mbinguni, Mungu aangalii nje. Nataka nikwambie ndugu yangu, Mungu anaangalia nje. Mungu huyu ndiye ambaye amesema hivyo. Kwa hiyo dada zangu, ndugu zangu, mbingu ipo na jehanamu ipo. Alafu nikupe siri, mtoto wa Mungu, mwanamume aliye bora anamuoa mwanamke ambaye anaweza kujistiri. Ukiona li mwanaume linalookota okota kila mahali, huyo sio mwanaume. Yaani ukaoe mwanamke ambaye kila doti ya mwili wake kila mtu anaijua. Hapana. Bwana Yesu abariki sana. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Kima chake chapita kima cha marijani, ni lulu. Bwana Yesu abariki sana. Kwa hiyo dada, Mungu akubariki sana. Amen. Mithali 31. Moyo wa mmewe humwamini, wala hatakosa kupata mapato. Edina, ukiwa vile ulivyo mwema, dumu mwema. Amen. Mumeo ataleta wallet, atakukabidhi. Hata kosa kupata nini? Mapato. Bwana Yesu abariki sana. Siku zote za maisha yako. Amen. Kwa hiyo hiyo ni siri. Amen. Mwanamke mwema hutenda kazi kwa mikono yake mwenyewe. Naona mama eh? Mabinti wa siku hizi anaolewa leo na kesho anamwambia niletee usigeli. Ausigeli hausiki wewe na mume wako. Hudumia mume wako mwenyewe. Nasikia mama eh? Hudumia mume wako mwenyewe. Usimpe hata siku moja ausigeli kumhudumia mume wako hasilani. Bwana Yesu asifiwe sana. Apataye mke, Mithali 18:2, apataye mke apata kitu chema, apata kibali kutoka kwa Bwana. Amen. Huyo jamaa amepata kitu chema. Mithali 19, nyumba na mali mtu hupewa na baba yake, bali mke mwema na busara hutoka kwa Mungu. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Sasa kuna jamaa ambao wamepata wanawake hawakupata kwa Mungu, wana kimbembe. Wengine huwa wanalala baa, nyumbani hakukaliki. Mwanamke ni mdomo uko hapa juu. Sikiliza hapa, Mhubiri 7:26. Mimi nimeona lililo na uchungu kupita mauti, yaani mwanamke ambaye moyo wake ni mtego na tanzi, mikono yake ni kama vifungo, yaani gereza. Kuna watu ambao wako kwenye ndoa wako gerezani. Mwanamume hataki kuwahi nyumbani kwa sababu akifika nyumbani atalikuta lile likamfungie pale. Wanakaa baa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ampendaye Mungu ataponyoka naye, bali mwenye dhambi atanaswa. Vijana, mcheni Bwana, atawapa wanawake wenye busara.
21 Mithali mstari wa 9. Ni afadhali kukaa katika pembe ya dari, pale juu pembe ya dari. Afadhali kuishi katika nchi pembe ya dari ya nyumba kuliko kuishi pamoja na mke mgomvi. Edina, usiwe mgomvi, uwe mpole mama, uwe na busara, tulia, mambo yataenda. Dada zangu, ninyi wagomvi kwenye familia, acha ugomvi, unamfukuza mume nyumbani. Amen. Roho yako na ipone kwa jina la Yesu. Amen. 19:21. Ni afadhali kuishi katika nchi ya nyika kuliko kuishi na mwanamke mgomvi na mchokozi. Yaani mwanamke yuko nyumbani, badala ya kukaa na kuoga vizuri, mume aje amuhagi, mpenzi wangu, anafikiri ni maneno gani mabaya ya kumwambia. Dada yangu, badilika. Ndio maana waume zenu wanachukuliwa na mabaamedi, kwa sababu unajifanya unajua kuongea sana, unapoteza mume kwa sababu ya ugomvi na uchokozi. Mithali 19:13. Mwana mpumbavu ni msiba kwa babaye, na kama asiye na kitu. Mwanaume mpumbavu ni msiba kwa baba yake, ni kama ambavyo huyo baba hajazaa. Mtu mlegevu, mvivu, unalea mtoto tangu ulipomzaa mpaka ni mtu ana watoto wake, unamlelea mpaka wajukuu. Jamani wanaume, hiyo ni akili kweli? Nimekuzaa, nimekutunza, nimekupeleka shule, umetoka shule, ninakulea mpaka ninakuoza mke. Kama leo huyu kijana ataoza kesho kutwa, alafu bado inafika mahali baba, hali ni mbaya, nakutumia hela, bado hali ni mbaya, nakutunzia wajukuu, unaniletea jamani, bwana mpumbavu ni kama hakuna kitu. Bana mimi kukaa kutulia, useme baba nimekurushia laki hiyo, baba nimekurushia 50 hiyo, mkae mle, ni mimi naanza kukutunza na mke na watoto, ni kama sina kitu, ni shida tu. Bwana Yesu abariki sana. Hiyo ni shida ya wanaume wapumbavu. Bwana Yesu abariki sana. Hey! Mtu wa namna hiyo hapaswi hata kupewa mke. Bwana Yesu abariki sana. Hey, mtu anangoja tu ni omba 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 omba. Bwana Yesu abariki sana. Sasa bali bi yake anasema bali mke mgomvi ni kama kutonatona. Yaani mke mgomvi ni sawasawa na unakaa kwenye mvua inaonyesha. Yaani unakaa kwenye umande mvua inakunyeshea tu. Aha. Sasa sikiliza ushauri wa Mungu. Hata lini utatangatanga ewe binti mwenye kuasi? Maana Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atakuwa mlinzi wa mwanaume. Abiria, chunga mzigo wako. Bwana Yesu abariki sana. Dada yangu, wewe uko hapo unafikiri ni hivi hivi tu, lakini Mungu amekupa jukumu la kumchunga huyo mwanamke. Wewe mwanaume ni mlinzi, wewe ni mlinzi. Akija kaa naye vizuri, muulize mpenzi, umetoka wapi saa hizi? Muulize umetoka wapi mpenzi wangu? Kaa naye katika namna nzuri ya hekima. Hekima ni kunyamaza. Mbembeleze, muweke kwenye goti, mwambie mpenzi wangu, ni nini kimekufanya umechelewa? Chakula kimepoa baba, nimekusubiri mpenzi wangu. Si unaweka yale mambo, unakaa na mume wako dakika mbili tu ushamwambia kile kitenge cha waksi nini, na unajua hali yake ya uchumi. Kaa naye vizuri, bembeleza huyo jamaa mpaka umnyooshe hivi. Bwana Yesu abariki sana. Hey! Mithali 14. Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe. Bwana Yesu abariki sana. Amen. Dada yangu, usibomoe nyumba yako. Kama ulikuwa unaona kama mume wako na yenyewe kimekuwa ni kidume cha wewe ndio ulikubali akakuoa. Kama uliingia wanasema cha kike sijui cha kiume, utajua mwenyewe. Sasa sema hamna bwana, mimi huyu namweka sawa. Na mwanamke ni sipana ya mwanaume. Hakuna mwanaume aliyewahi kuzaliwa ambaye anamuweza mwanamke. Hiyo hakuna. Ninyi dada zangu, umenuna asubuhi, umenuna mchana, umenuna nini, unanunia nini? Bwana Yesu asifiwe sana.
Usinune kila saa. Cheka na mume wako mpaka jino la mwisho. Umweke sawa. Bwana Yesu abariki sana. Ehe. Mwanzo na malizia sasa na dada yangu pale. Tukiendelea wapendwa, hatutakaa tumalize. Bwana Yesu abariki sana. Amen.